Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS Billion, natambua kwamba wewe huenda ni shabiki mzuri wa mziki mzuri kutoka kwa mfalme wa mziki wa Bongo Flava, namzungumzia Alikiba. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo Mwana HAS Billion ukiulizwa leo ni wimbo gani ambao Alikiba aliwahi kuutoa na ukafanikiwa kuwa na watazamaji wengi kuliko nyimbo zote ambazo aliwahi kuzitoa, inawezekana ikawa ni ngumu kabisa kutambua ni wimbo gani ambao Alikiba aliwahi kuutoa na ukawa wimbo ambao uliongoza kwa kuwa na wafuatiliaji wengi zaidi kwenye mtandao wa YouTube, lakini pia kwenye mitandao mingine ya kijamii ambayo Alikiba amekuwa akiitumia. Sasa mimi niko tayari kukujuza kwamba Alikiba, mbali na kwamba na nyimbo nyingi ambazo aliwahi kuzitoa, lakini wimbo pekee ambao umejaliwa kuwa na watazamaji wengi kuliko nyimbo zote ni wimbo ambao unaenda kwa jina la Mwana, MWANA, Mwana Official Music Video, ndo wimbo wa Alikiba ambao umejaliwa kuwa na watazamaji wengi kuliko nyimbo zake zote ambazo aliwahi kuzitoa. Alikiba wimbo huu aliutoa mnamo mwaka 2014. Unaweza kaona kwamba ni miongoni mwa kipindi ambacho kipindi kile wimbo wa Mwana ulikuwa unafanya vizuri kuliko nyimbo zingine zote ambazo Alikiba aliwahi kuzitoa. Lakini pia kama itoshi ni kwamba wimbo huu ulitoka mnamo kipindi cha mwezi wa 12. Ilikuwa ni tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2014 Alikiba kauachia, na mpaka sasa hivi unaambiwa ni kipindi cha miaka 6 iliyopita. Hata hivyo pia Mwana HAS Billion ni miongoni mwa vitu ambavyo hauna budi kuvitambua ni kwamba wimbo wa Alikiba umeandika historia kuwa pia na likes zilizo nyingi pia, kwa sababu this time around ukiingia kwenye mtandao wa YouTube wa Alikiba utakuta kwamba huu wimbo una likes zipatazo 87,000. Lakini pia kama itoshi ya kwamba na likes zipatazo 87,000, Alikiba pia amejaliwa kuweza kuwa na dislike bwana. Unaambiwa palipo na mapenzi ya watu vile vile chuki huwa inajitokeza katikati, na Alikiba mbali na kwamba ana like zipatazo 87,000, vile vile pia ana dislike zipatazo 6,200. It means kwamba kuna baadhi ya wadau ambao hawamuelewi kabisa Alikiba na kila ambacho aliweza kukifanya kwenye huu wimbo wa Mwana. Ndio maana pia amejitokeza na kusema Alikiba, hapa uliboronga. Yani kwa kifupi sisi hatujakubali kile ambacho wewe uliweza kukifanya. So ni moja kati ya vitu ambavyo Mwana HAS Billion hauna budi pia kuweza kutambua ya kwamba Alikiba mpaka sasa hivi ana wimbo ambao umefanikiwa kuwa na watazamaji wengi zaidi, ambao wimbo huu umefanikiwa kuwa na watazamaji wapatao milioni 24, na kwa idadi kamili ya tarakim, yani namba, wimbo huu umefanikiwa kuwa na watazamaji wapatao milioni 24,914,674. So ni moja kati ya vitu ambavyo nimefanikiwa kuweza kuviingilia kwa undani zaidi na kuvileta kwa ajili yako Mwana HAS Billion, mara baada ya kuweza kugundua kwamba huu ndio wimbo pekee ambao umeweza kujaliwa kuwa na watazamaji walio wengi zaidi. Lakini pia isitoshe Mwana HAS Billion, sio swala tu la watazamaji walio wengi zaidi, no, Alikiba ameenda mbali zaidi na kuweza pia kupendwa na watu zaidi ya 7,000, yani watu wapatao zaidi ya 7,000 wamejitokeza na kuja pia kuweza kuachia maoni kwa kile ambacho Alikiba aliwahi kukitoa. Of course pia miongoni mwa vitu ambavyo hauna budi kutambua ni kwamba kuna comment hizo ambazo zimejitokeza na watu pia wameweza kujitokeza na kusema kwamba Alikiba ni miongoni mwa watu ambao wanampenda zaidi. Kwa mfano hapa nina comment ambayo ina miezi 8 iliyopita. Kwa upande wa hii comment ambayo ina miezi 8, waliwahi kujitokeza na kuja pia kuachia maoni na kusema hivi: Alikiba, I never understand a single word, but still listening over again and again since the last 6 years. Love and respect from Pakistan. Anaitwa Baijan. Baijan. Tunaitamka kwa rafudhi ya kwao. Baijan, B I I na Jan ya J A A N.
Azerbaijan. So ni moja kati ya vitu pia ambavyo vimeweza kujitokeza, lakini pia kuna watu ambao walijitokeza na kumwambia kwamba hicho ambacho umekiongea, oh, it's so great. Kuna mtu anaitwa Asoma akasema yeah, this is great, you nailed it. Lakini kuna mtu anaitwa SH123, SH123, anaitwa SH123 akasema this is lovely, na hii comment ilikuwa imetoka miezi 8 iliyopita na hii reply tumeipata mwezi mmoja tu ambao umepita. So unaweza kuona kwamba ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaashiria kwamba ni sehemu mojawapo ya vitu ambavyo vinapendwa zaidi, na kwa upande wa Alikiba amepata mashabiki ambao wanafuatilia muziki wake hata kama alitoa kipindi cha nyuma ama zamani sana iliyopita. Mwana HAS Billion pia imenibidi niweze kurefresh kidogo kutazama comment gani ambazo ni mpya zaidi ambazo zimejitokeza recent, na comment ambazo pia zimeweza kupokea pia watazamaji kadhaa ambao wameweza kuleta maoni yao pia kulingana hizi comments. Sasa miongoni mwa comment ambazo nimezipokea, unaweza usiamini kabisa, ni comment ambayo nimeipokea masaa 19 tu yaliyopita kutoka kwa mrembo Aziza Omari, na kwa upande wa Aziza anasema bado ngoma yangu bora kabisa mwaka 2021 ni hii kutoka kwa Alikiba. Ameweza kujitokeza na kuweza pia kuachia maoni yake ya kwamba ni miongoni pia mwa ngoma ambazo kwa upande wake mpaka sasa hivi, I mean this time around, bado anakubali is the best one. Lakini pia kutoka kwa mrembo mwingine pia, of course, kwa upande wake anatokea nchini Kenya, amekuja akasema kwamba mwaka 2021 this is still the best song to me and I love this song no matter what you say, this is a best song to me no matter what you say and I love it. So ni moja kati pia ya kitu ambacho nimeweza kuipokea nikasema sina budi kuweza kushare na mwana HAS Billion. Lakini ukija pia kwenye wimbo wa Alikiba utakuta na comment ya Faisal Ibrahim ambaye naye amejitokeza siku mbili zilizopita akaacha pia maoni yake, na kwa upande wake alikuja akasema uzuri wa nyimbo za Kiba huwa zinakaa tu new song hata kama ni 10 years ago. Now of course ukiangalia hii it is 2014, yani ni wimbo ambao alitoa mwaka 2014, but this time around wimbo umeweza kufanikiwa kuwa na miaka mingi kidogo, 2014 mpaka mwaka 2021, ambapo nimepata time ya kuweza kukuupdate wimbo bora zaidi wa Alikiba ambao unaonekana bora kwa sababu tu ya kuwa na watazamaji wengi. Mpaka sasa hivi ni miaka 9 imeshatimia, amini ni miaka 7 imeshatimia. Sasa mwana HAS Billion, mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita. Leo ni kwa hapa kuhakikisha kwamba nakusogezea wimbo bora zaidi wa Alikiba kwa upande wa ubora wa watazamaji, wimbo ambao uliwahi kufikia watazamaji wengi zaidi kuliko nyimbo zake zote ambazo aliwahi kuzitoa, na huu ndio wimbo pekee ambao una watazamaji ambao wanafika 24,914,674 na kutengeneza rekodi ya kuwa wimbo bora zaidi kwa kutokea na wimbo ambao umefanikiwa kuwa na watazamaji walio wengi zaidi. Endelea kuwasemia HAS Billion kwa ajili ya kuzipokea update zingine ambazo tunakuwa naisogeza kwa ajili yako masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Asante na endelea kuwa sehemu ya HAS Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.